Yes, Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo ni siku nyingine tena ambayo of course ni ya kitofauti sana, kama unavyoona tupo na mgeni hapa anaitwa Ashanti Mama Brand. Tunazungumzia kuhusiana na tukio lake ambalo ni special kabisa, amejifungua. Huyu ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike ndugu yangu?
Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume. Anaitwa nani?
Anaitwa D.
Anaitwa D.
No, Kwa kirefu Devi.
D kwa maana gani labda kwa kirefu? David. David, ha?
Yeah.
Kidogo Mama Brands ulikuwa hauonekani sana mtandaoni, sababu zinaweza zikawa labda ni hizi za kuwa na ujauzito au
No, kwanza before nilikuwa tena sipo sana mtu wa mitandao kwa sababu nilikuwa na life yangu nyingine nilikuwa nimeshaanza kujijengea. Na pia sana sio kila mahusiano unaweka public eh. Na mwanaume wangu nilikuwa sina yale mahusiano ya kila mtu amuone ama nilikuwa tu sitaki, yani yale mazingira nilikuwa siyapendi.
Aha. Lakini mwisho wa siku ulikuja kuamua kuanza kumuonyesha. Ndio hivyo?
Yeah.
Ulikuja kuamua kuanza kumuonyesha.
Sio niliamua, yani kumuonesha nilikuwa namuonesha. Yani kama ni kumposti nilikuwa namposti. Mitandao yangu yote walikuwa wanamfahamu, lakini ile kwamba ile live kwamba tupo sehemu mara tuhojiwe, sio vitu vyake.
Haikuwa vitu vyake. Sawa, anaitwa nani huyu kwa watu ambao pengine watakuwa hawana uelewa labda na jina lake?
So hiyo ni director wa movie. Anaitwa Director GM Niga ndo anavyoitwaga.
Kihistoria labda unaweza ukatueleza mlikutana wapi au kwa muda gani sasa hivi mpo kwenye mahusiano? Maana watu walikuwa hawajui kabisa, hii ni surprise.
So siwezi nikaongelea leo kwa sababu leo najua kuna mazingira mengine. Ukitaka kujua nifuate tu nyumbani nikiwa nimetulia. Leo siwezi nikaanza historia mwanzo hadi mwisho. Leo niulizie tu masuala ya baby boy wangu fresh.
Aha. Huyu ni mtoto wako wa pili nafikiri kwa namna moja ama nyingine. Ni furaha gani ambayo ulionayo mpaka sasa kwenye kujifungua mtoto wa pili ambaye ni wa kiume?
Mimi na furaha kubwa na pia namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa rahisi. Ya, haikuwa rahisi ya kabisa. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Aha. Ujumbe wote labda basi kwa watu ambao wanatutazama kwa muda huu, maana tutakuja kuongea mengi zaidi siku za hivi karibuni.
Ya, niseme kwamba ambao walikuwa waamini ama ambao walikuwa wanaamini, so nilizaa tarehe 20 ya mwezi huu, ilikuwa najua ilikuwa Jumatatu. Ehe, ndo nilizaa mtoto wa kiume. Kwa wale ambao walikuwa waamini ndo waamini kabisa. Na wale ambao walikuwa nasikia sikia tu mbona tunamuona Cynthia anamposti mwanaume fulani, kwa sababu watu walikuwa nauliza tu mbona unamposti mtu fulani? Ule pale ndo my husband.
Aha. Husband kabisa ambaye upo naye mpaka sasa, ambaye ndio official, sio wale Daima na milele.
Na milele kabisa. Ya, Mungu akitupa uzima tunaishi mpaka uzeeni.
Aha. Sawa bana, shukrani sana kwa muda wako mchache huu.
Asante.